Tuko na Rayvanny Vanny Boy, Tanzanian artist ambaye anazidi kufanya vizuri kuanzia ndani pamoja na nje ya nchi, namaanisha kwamba Tanzanian Bongo Flava artist, lakini pia kwa upande wa worldwide market, basi huwezi kumsahau Rayvanny ambaye anazidi kufanya vizuri kuanzia kwenye collaboration, lakini pia hata kwa upande wa kufanya shows nje, basi huwezi kumwacha Rayvanny Vanny Boy. Lakini kuna mengi sana ambayo anazidi kumake headline sana kumhusu Rayvanny na Fahyma ambaye ni mama mzazi wa mtoto wao mmoja ambaye kwa sasa hivi ndo anaye, na kuna kitu ambacho nafikiri mpaka muda huu wengi wanajiuliza, haswa wale mashabiki wa Rayvanny wakiamini kwamba nyimbo ya Forever ambayo ameweza kuiachia siku moja kabla huenda ni moja tu ya kiki ambayo ameweza kumweka mama mtoto wake ambaye ni kama video queen. Tumeweza kumuona Fahyma akiwa kama video queen wa nyimbo ya Forever. Kwa hiyo kwa mashabiki wameweza kujudge sana kwa kuweza kuiangalia video na kuamini kwamba huenda ni design tu ya kutengeneza kiki ili mradi iweze nyimbo kwenda viral. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho nafikiri mpaka this time around kinazidi kumake headline sana, lakini cha msingi tu ambacho kufanya kabla sijaweza kuendelea na kabla sijaweza kutolea ufafanuzi na kuweza kukusanua yale ambayo yanazidi kumake headline sana ya chini ya kapeti, na maanisha ushilawadu ambao unazidi kumake headline sana kwa msikilizaji, lakini pia mpenzi na mshabiki wa Rayvanny Vanny Boy pamoja na Fahyma ambaye ni moja ya penzi ambalo kwa sasa hivi inasemekana kwamba huenda likawa limerudi kwa kishindo au kwa moja upande mwingine huenda ikawa ni kiki ili mradi nyimbo iweze kwenda viral. Basi cha msingi ambacho tukiwa kufanya ni kusubscribe, kulike na kucomment katika channel ya Hatuboi Media ili mradi zidi kwa kwanza kupata update zetu zote za channel ya Hatuboi Media. Basi kwa hivi ni kusanue na kuzidi kukupa zile trending ambazo huenda ulikuwa kuzipata sehemu yote zaidi ya channel ya Hatuboi Media. Bwana, tuanze katika upande mzima wa nyimbo ya Forever. Ni nyimbo ambayo nafikiri Rayvanny ameweza kuifanya, lakini directed by Eris Mzava. Huyu ni director wa Rayvanny Vanny Boy ambaye anazidi kumtumia katika lebo yake ya Next Level Music. Lakini kuna mengi sana ambayo unaambiwa ya chini kwamba issue zima ya upande wa Rayvanny kuweza kumtumia mama mzazi wa mtoto wake na kumweka kama video queen, issue ilikuwaje? Unaambiwa Eris Mzava ambaye ni director aliweza kuifanya nyimbo ya Forever, aliweza kushauri kwa Rayvanny aweze kumtafuta video queen ambaye nafikiri atakuwa na mazoea naye. Kwanza tuanze na hii issue zima kwamba ya Eris Mzava. Kwa hiyo haikuwa wazo la Rayvanny kuweza kumhitaji mwanamke kama Fahyma aweze kushuti naye video, bali unaambiwa ilikuwa ni moja ya idea ambayo aliweza kuitoa Eris Mzava kwa kumhitaji Rayvanny aweze kumchagua mwanadada wa aina yoyote ambaye amezoeana naye. Namaanisha nyimbo ya Forever ilihitaji mwanamke ambaye nafikiri kwa Rayvanny amezoeana naye na kumpa ule uhuru wa kujiachia kwenye nyimbo. Kwa hiyo idea ya Eris Mzava ilikuwa kumhitaji mwanamke ambaye akashuti na Rayvanny ambaye anaweza kujiachia naye. Kwa hiyo nafikiri moja ya kitu cha kuweza kuninukuu na kuweza kunukuu kutoka kwa Eris Mzava. Kwa hiyo ifahamike na ijulikane kwamba penzi la Rayvanny na Fahyma sio kwamba wamerudiana, watabakia kuwa ni wazazi, lakini ni issue zima ambayo iliweza kutokea kwa Eris Mzava, na inamaanisha kwamba aliweza kuwafanya wakana ukaribu na wakawa katika video ile. Haikuwa ni Rayvanny mipango yake, au kwamba sio kwamba wao kama wameweza kurudiana na kuwa kama part ya family ambayo nafikiri sasa hivi inabidi waweze ku force maisha mengine na kuendelea na maisha mengine kuweza kumlea mtoto wao, lakini pia kufocus na life la mapenzi yao. Hapana, naomba uweze kuelewa na uweze kufahamu kabisa kwamba penzi la Rayvanny na Fahyma sio kwamba wameweza kurudiana, bali tu video ya Forever ambayo nafikiri inafahamika, sio kwamba wana ubaya na hakuna ambaye ana kinyongo na mwenzie. Fahyma hana kinyongo na mzazi mwenzie, lakini pia hata Rayvanny, namaanisha mazungumzo yapo na huduma zinazidi kuendelea kwa mtoto ambaye ni JD Van ambaye ni mtoto wa Rayvanny pamoja na Fahyma. Kwa hiyo nafikiri idea nzima ambayo aliweza kuitoa Eris Mzava ambaye ameweza kuidirect nyimbo ya Forever, aliweza kuhitaji mwanamke ambaye kwa Rayvanny ameweza kuzoeana naye. Kwa hiyo kwa akili ya haraka haraka Rayvanny aliweza kupiga hesabu za haraka haraka mwanamke ambaye ameweza kuzoeana naye na huenda akafanya naye video na akawa kama moja ya video queen ambaye atajiachia naye katika nyimbo ya Forever. Kwa haraka haraka akapata jibu kwamba ni mama mzazi wa JD Van ambaye ni Fahyma. Kwa nafikiri simu kaweza kuita haraka iwezekanavyo na kujaribu kumtaarifu mama mzazi wa mtoto wao JD Van, na kwa haraka haraka kabisa, kwa kuwa ni moja ya issue ambayo nafikiri kwa Fahyma anaelewa mzazi mwenzie anapambana, lakini pia ana fight kwa sababu ya ugali wa mtoto. Kwa hiyo ikawa ni rahisi sana kuweza kumsupport. Kwa hiyo Fahyma kuonekana kwenye video ya Rayvanny ya Forever sio kwamba wamerudiana au wamekuwa wapenzi tena, bali ni support tu, kwa sababu tunafahamu kwamba ugali wa mtoto wa Rayvanny Unapatikana kwa kupitia mziki wake. Kwa hiyo kwa Fahyma kuweza kumsupport Rayvanny katika nyimbo ya Forever ilikuwa ni jambo la kawaida sana, lakini kwa wale mashabiki ambao huenda walikuwa na mihemko au kwa akili ya haraka haraka waliamini kwamba Rayvanny na Fahyma wameweza kurudiana, lakini pia penzi lao basi limezidi kurudi kwa kishindo. Lakini za chini ya kapeti na ushilawadu wa chini ni kwamba sio kwamba wameweza kurudiana au penzi limezidi kurudi tena, bali imewakutanisha video, na maanisha Eris Mzava. Tena chanzo cha kuwakutanisha kwenye video ilikuwa ni idea ya Eris Mzava ambaye alihitaji Rayvanny aweze kutafuta mwanamke ambaye amezoeana naye, na maanisha mwanamke ambaye anaweza akamshika na akamzoea katika moja ya mazoea ambayo nafikiri inafahamika, mwanamke anapokuwa na mwanaume yale mazoea fulani via ya kumwaminisha kwamba yeye ni wa pekee ambaye ni forever. Kwa hiyo ikahitaji mwanamke ambaye huenda akawa wameweza kufahamiana vizuri na ambaye akaweza kujiachia kwa uhuru na kumpa nafasi director na kuthibitisha ile idea ambayo huenda alihitaji kwenye video ya Forever iweze kuwepo. Kwa hiyo nafikiri ni issue ambayo inazidi kumake headline sana, lakini tu kitu ambacho nafikiri huenda sasa umeweza kukifahamu ni kwamba penzi la Rayvanny na Fahyma sio kama wameweza kurudiana, maanake kila mmoja ana focus na life lake. Kuanzia Fahyma ana focus na maisha yake, lakini pia ana mpenzi wake. Lakini pia turudi kwa Rayvanny Vanny Boy Mbeya City, naye pia ana maisha yake, japokuwa mpaka sasa hivi haijafahamika kwamba ana date na mwanamke gani, lakini wawili hao kwa kuwa ni wazazi wanasapotiana na wanazidi kupeana ile share na kushow love katika moja ya mambo mbalimbali ambayo huenda wanazidi kuwafanya waonekane wako pamoja, lakini sio kwamba wameweza kurudiana au penzi limeweza kurudi tena. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho mpaka sasa hivi umeweza kuelewa msikilizaji, lakini pia moja ya mfuatiliaji wa Rayvanny Vanny Boy pamoja na ile couple yake ambaye huenda uliamini kwamba penzi likawa limerudi tena, lakini sio kweli, la hasha, ilikuwa ni moja ya idea kutoka kwa director Eris Mzava. Tunafahamu uwezo wake, lakini pia nyimbo ya Forever kwa wale ambao wameweza kupata nafasi ya kuweza kuiangalia ni nyimbo ambayo imeweza kushutiwa vizuri, lakini pia hata kwa video queen ambaye ni Fahyma ameweza kucheza katika kiwango kizuri sana, japokuwa changamoto zipo, no one is perfect katika kila jambo ambalo huenda likawa linazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya issue ambayo inazidi kumake headline sana, lakini inazidi kutrend. Kwa hiyo tu nikujuze ni kwamba kama sasa hivi kuna moja ya trending story ambazo huenda zikawa zinazidi kuwafanya ukaamini kwamba Rayvanny ameweza kurudiana na mama mtoto wake, basi ni issue tu ya kiki au ni moja ya story ambazo huenda zikawa hazina ukweli, lakini pia hazina uthibitisho. Yaani kitu chenye uthibitisho ni kwamba Rayvanny ameweza kukutana na mama mzazi wake kwenye video na video ndio imeweza kuwakutanisha, na ilikuwa ni idea ya director Eris Mzava. Kwa hiyo story ambazo zinazidi kumake headline sana ikiweza kuonyesha kwamba huenda wameweza kurudiana ni jambo la uongo na halina uthibitisho, na kama linazidi kuzungushwa na linakuwa kama ni moja ya gumzo, basi jua ni kiki. Kama Rayvanny na moja ya mama mtoto wake wataweza kuliendeleza hili jambo, basi huenda ikawa tu ni kiki, ili mradi nyimbo ya Forever iweze kwenda. Lakini uhalisia ambao kila mmoja anaujua kwa wale watu wa karibu kuanzia Rayvanny na watu wa karibu kwa Fahyma, inafahamika na inajulikana kwamba Fahyma ana mtu wake, tena ni moja ya pedeshe ambaye kwa sasa hivi ndio huenda akawa anatoa mazingira fulani kwa huduma kwa Fahyma. Kwa hiyo pia kwa Rayvanny pia ana maisha yake binafsi. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo huenda kama likawa zinazidi kumake headline sana, itakuwa ni moja tu ya kiki ambayo huenda akawa ameamua ili mradi nyimbo ya Forever iweze kwenda, lakini hakuna mahusiano yoyote kati ya Rayvanny na Fahyma kwa sasa hivi. Kila mmoja na maisha yake, wanabaki tu kumlea mtoto ambaye ni JD Van ambaye ni mtoto halali kabisa wa Rayvanny pamoja na Fahyma. Kwa hiyo nafikiri ni moja ya issue ambayo inazidi kumake headline sana. Cha msingi ambacho takiwa kufanya ni kusubscribe, kulike na kucomment katika channel ya Hatuboi Media, bila usisahau kudrop zile comment zako, ushauri, maoni kuhusu swala zima la penzi la Rayvanny pamoja na Fahyma. Je, ungetamani penzi liweze kurudi tena au unafikiri tu ni moja ya maisha ambayo nafikiri kila mtu anabidi afanye maisha yake, sio kwamba ameweza kuzaa basi ikawa pia ni moja ya chachu ya kuleta ukaribu nao. Basi ni kila mtu ambaye anaweza akafanya maisha yake na akamove on na maisha yake. Manake kwa Rayvanny akapata mwanamke na akaweza kumuoa, basi pia hata kwa Fahyma pia akaweza kuolewa, maisha mengine yazidi kuendelea. Kwa hiyo nafikiri moja issue ambayo kwa sasa hivi ndio inazidi kumake headlines, lakini pia ni top story katika mitandao ambayo ni ya kijamii. Cha msingi ambacho kufanya ni kusubscribe, kulike na comment katika channel ya Hatuboi Media, and this is how we do.